Kama hii ni mbio za magari African Rally Champion, nani amekuwa mtu bingwa Karan Patel?
Kijana yule dereva wa Kenya mzuri, umri wake mzuri, hata mbegu yake pia nzuri. Pale alipoamua kukuzungusha, mwanzo amekuzungusha kwa namba 8. Alafu sisi tulikuwa pembeni huku na jamaa zangu washabiki wengi, kipindi tukawa gari hatuioni. Sasa mimi nikawa naangalia tumbo lako lina joto. Hiyo utatutonya nafasi zipo. Nikafikiri amekwisha. Patel sasa akaanza kukuzungusha ile kizunguzungu. Sasa nilipoona anakutoa pale kukuleta jukwaa kuu, mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu waliosema kwamba kijana yule ana heshima nzuri. Patel amelelewa vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa kuna mvua anakusogeza karibu. Mimi kimoyomoyo nikasema inawezekana mgeni rasmi ana kizunguzungu. Sasa hayo yote mimi sijui, wewe mwenyewe si upo utatuambia. Mimi nakuomba wakati unatuambia na mvua kama inyeshe hapo toka, tunataka tukuangalie kwanza.
Nataka tukuangalie na usoni wakati unatuambia. Ukituongopea tutashtuka.
Mimi binafsi nilikuwa nataka kujionea kwa macho yangu jinsi mambo haya yanavyokuwa, na miongoni mwa mambo nilikuwa nataka sana ni kuwa ndani ya gari la mashindano. Sasa nimepewa mtihani hapa, niseme nilivyokuwa najisikia. Siku moja nilimuona Rais wa Kenya Ruto ameingia kwenye hilo gari, akapigishwa misele, alivyotoka anatafuta pa kushika, alafu anasema bwana, mimi sitapanda tena gari hili. Kwa hivyo nikawa nataka kujua kilimpata nini, ngoja na mimi niingie ni. Lakini nafikiri mimi damu bado inanichemka sana, adrenaline. Yaani damu bado inanisisimka, nafurahia na pamoja na yote ile seat, bucket seat, Na ubora wa dereva niliambiwa na rais wa AAT hapa kwamba bwana huyo katika madereva wote huyu ndo utakuwa salama kuliko wote.
Bucket seat.
Na yule bwana nimeingia mle ndani kunihakikishia kwamba niko salama, akaniambia twende mbali, hata mkanda usifunge. Wewe achana nao. Bilahi rasuli, hata mkanda sikufunga. Uongo Patel?
Kweli mimi nilikuwepo.
Sikufunga.
Mimi nilikuwepo.
Kwa hivyo hata mkanda sikufunga. Na nimefurahia kweli, lakini nilishika siti hivi. Ile nane unayosema ile, mimi sikuwa naiona kama nane, nilikuwa naona tunaenda hivi, sikujua kama ni nane. Ile sifuri ile ndo niliiona ile. Lakini kizunguzungu sikupata, labda angetaka nipate kizunguzungu angenishia kule kule tujaribu. Ukimaliza hapa labda tukapige tena tuone kama napata kizunguzungu ama la. Lakini nimefurahia. Nimefurahia kiasi kwamba nilimwambia ingekuwa ndani ya uwezo wangu na kama umri ungekuwa mdogo mdogo unaniruhusu sana, pengine ningetaka kuwa hata driver number 2 someday. Kusema kweli, yani ni adventure moja ambayo nafikiri ukiwa huna uoga kama mimi unaweza kuifurahia sana. Kutoka chini kabisa roho yangu nimefurahia. Makofi kwa Bwana Patel jamani. Na nawashukuru sana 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 kwa kunipa fursa hiyo. Mngeweza kusema bana hatutaki upande ya magari, wewe njoo upige siasa zako nenda zako. Lakini mmenipa hiyo nafasi. Kwenye bucket list yangu kuna kitu nimetiki. Pengine sasa nitaongeza, nataka kuwa navigator siku moja, kwa sababu sina hakika kama naweza kujifunza kuwa driver siku moja, lakini kusoma ramani nitaweza labda. Sawa jamani.